Haleluya, haleluya, haleluya! Amefufuka kweli kweli, mwana wa Mungu. Wakristo popote duniani bado tunasherehekea sikukuu ya ushindi wa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tukio la kihistoria ambalo lilitokea zaidi ya miaka 2008 iliyopita. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo asubuhi hii ya leo tunasali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria wa Rozari Takatifu kutoka Makongo Juu iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Misa leo inaongozwa na paroko kanisa hili Maximilian Felista na kwaya ya Mtakatifu Bikira Maria wa Rozari Takatifu. Kihistoria kanisa hili lilianza kama jumuiya ndogo miaka 1984 na baadaye kikao kigango cha parokia ya Kawe. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2007 iliweza kuzinduliwa parokia mpya na Mwadhama Paul Kapengo, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani asubuhi ya leo, mimi ni Festus Makerubi, mpiga picha pale ni Mary Hondo. Kwa pamoja tunakualika tuweze kusali na Wakristo wa parokia hii ya Bikira Maria wa Rozari Takatifu Makongo Juu hapa jijini Dar es Salaam.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kukulia wokovu, kukulia wokovu, haleluya. Kukulia wokovu, kukulia wokovu, haleluya. Mmeona kwa Bwana aliyefadhili, mweneni yeye aliye jiwe lililo hai. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kukulia wokovu, kukulia wokovu, haleluya. Kukulia wokovu, kukulia wokovu, haleluya. Lililokataliwa na wanadamu waashi, bali kwa Mungu ni teule tena lenye heshima. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kukulia wokovu, kukulia wokovu, haleluya. Kukulia wokovu, kukulia wokovu, haleluya. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kukulia wokovu, kukulia wokovu, haleluya. Kukulia wokovu, kukulia wokovu, haleluya.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Na leo kwa namna ya pekee sana tutasikiliza mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo juu ya umuhimu wa kanisa, juu ya umuhimu wake kuja kwetu nasi kuisikia habari njema na kwenda kuitangaza. Tunapojua madhaifu na mapungufu yetu, Basi tuna kila sababu ya kumrudia Mungu na kuomba huruma yake, kuomba msamaha. Tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie. Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie. Kristo, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie,
Tuombe. E Mungu mwenye huruma ya milele, unawasha imani ya taifa lako katika sikukuu hii ya Pasaka.
Uwazidishie hiyo neema uliowajalia, wapate wote kuelewa vema kwamba wametakaswa kwa maji, wamepata uzima mpya kwa Roho na kukombolewa kwa damu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza linasomwa na Agata John.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 hadi wa 35. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Hilo ndilo neno la Bwana.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Kiitikio.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Hilo ndilo neno la Bwana.
Asubuhi hii tunasali na Wakristo wa kanisa la Bikira Maria Rosari Takatifu Makongo Juu hapa jijini Dar es Salaam. Misa inaongozwa na Padre Maximilian Wambura.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Injili ya leo inasomwa na Padre Maximilian Wambura ambaye ndiye paroko wa kanisa hili la Bikira Maria wa Rosari Takatifu Makongo Juu hapa jijini Dar es Salaam.
Sura ya 20 mstari wa 19 hadi 31. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima kwa jina lake. Hili ndilo neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anawatokea wanafunzi wake. Katika hali ya kawaida inaonekana baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, wanafunzi wake waliendelea kuwa katika tamaduni zao za kawaida na hali ya kawaida, wakikutana katika chumba cha juu na kukaa na kusali. Lakini safari hii wanapokutana, inaonekana wanauoga, kuna jambo fulani, na kikao chao kina wasiwasi na mashaka, na inawezekana labda walikuwa wanasikiliza kwa makini sana katika ngazi, ni nani anayepanda. Labda sasa waliomshtaki na kumuua Yesu wanakuja kuwashtaki na kuwaua wanafunzi wake. Hilo liliwatia shaka, wakawa na hofu. Na katika hali hiyo ya hofu, Yesu anasimama katikati yao, anawaambia amani iwe kwenu. Neno hili amani iwe kwenu halimaanishi kwamba waondokane na ile hali ya uoga. Ilikuwa ni salamu ya kawaida ya Kiyahudi kwamba Mungu akujalie kila lililo jema.
Na Yesu anawasalimia katika hali ya kawaida kabisa, amani iwe kwenu. Wanafunzi wake wanashtuka na kushangaa, na Yesu kuwaondolea hali hiyo ya hofu, anawaonyesha vidonda vyake, makovu yaliyotokana na kuwekwa pale msalabani. Na kwa kuona vile sasa woga unawatoka na wanaamini, wanamuona Kristo kati yao. Bahati mbaya au nzuri, mmoja kati ya wanafunzi wake, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwa pamoja nao. Na hivyo alipokuja wakamwambia, tumemuona Bwana. Akasema, mimi nisipoingiza kidole changu kwenye tundu za mikono yake na mkono wangu kwenye ubavu wake, sisadiki hata kidogo. Sijui tunaelewa maana yake hayo, sisadiki hata kidogo. Huyu Toma, sehemu kubwa sana ya maisha yetu sisi wa Kristo au wanadamu, tuko katika tabia ya mtu kama huyu. Kama mnakumbuka, wakati fulani ni Toma huyu huyu alipoambiwa na Yesu kwamba sasa mwana wa Adamu anakwenda Yerusalemu, huko ataenda kuteswa na kufa. Toma alisema, twende wote huko tukaangamie, tukafe pamoja na wewe. Alikuwa jasiri. Lakini ni huyu huyu tunaona anakata tamaa na anaondoka, anawaacha wenzake. Hili ndio lilikuwa kosa lake, labda aliona sasa Yesu amekwisha kufa na hakuwa pamoja na wenzake, akaondoka akaendelea na shughuli zake. Ndugu zangu, katika Injili tuliyosikia na somo la kwanza tuliyosikia, mtaona ndani yake kuna ishara kubwa ya Mungu kumtuma Kristo kwa wanadamu. Mungu anamtuma Kristo kuukomboa ulimwengu. Na kwa nini anamtuma Kristo kuukomboa ulimwengu? Sababu kubwa hapa ni upendo. Yohane ukisoma sura ya 3 mstari wa 16 anaeleza kwamba ni jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Upendo. Na tena tunaona kuna dhamira ya Mungu anahitaji uwepo wa kanisa. Yesu anapowatuma wanafunzi wake, anawaimarisha, anawatuma. Maana yake anatuambia ninahitaji kanisa. Na tena Yesu huyo huyo inaonyesha kwamba kanisa linamhitaji Yesu. Lakini tena tunaambiwa kwamba pamoja na kanisa kuhitajika ili liendeleze kazi ile ile ya uinjilishaji ambayo Kristo mwenyewe alianzisha. Kwa hiyo lazima kuwepo na wengine watakayoisemea sauti yake, watakayokwenda na kuhubiri hiyo habari njema. Kwa hiyo Yesu anatuambia ninahitaji kanisa. Na tunaona kanisa la kwanza kabisa watu waliishi kwa pamoja, kukaa pamoja, wakatoa mali zao, na kwa kufanya hivyo wakatumia hizo mali zao kwa ajili ya kazi ya uinjilishaji. Kwa hiyo kanisa ni muhimu. Lakini kanisa pasipo Kristo ni bure, halina nguvu na halitaweza kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo tunaona pia kanisa linamhitaji Kristo. Na tena baada ya haya mawili, kanisa hili linapaswa kutumwa sasa. Maana yake kupewa ujumbe wa Mungu sambamba na Kristo mwenyewe alivyotumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa sisi, mimi na wewe, tunatumwa kwenda kupeleka habari njema. Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake anawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, na wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia wamefungiwa. Maana yake nini maneno haya? Maana ambayo ni wazi kabisa, haimaanishi kwamba mtu kama mtu anaweza kumuondolea mwingine dhambi. Si maana yake hiyo. Lakini hasa Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha kwamba mwanadamu aendelee kufanya kazi yake ya uinjilishaji na awainjilishe wengine kwamba kuna huruma ya Mungu. Katika madhambi na madhaifu yetu Mungu anatusamehe. Na ndio maana Mama Kanisa anatuonyesha ishara mbalimbali kwa sakramenti ambazo tunapata neema.
Katika sakramenti za kanisa tunapata neema ya Mungu. Siku hizi kuna watu wa ajabu sana. Siku hizi wengine utasikia tuma ujumbe huu kwa watu 10 utapata neema fulani. Neema haiji kwa kutuma vimessage. Neema inakuja kwa kusali na kumwomba Mungu. Kuna dini za kisanii sanii sana siku hizi dunia hii. Janja ujanja mwingi, kuwafanya waamini au washiriki kuwaahidi vitu ambavyo labda viko juu ya uwezo wako. Kanisa la Kristo halikuwa namna hii. Huu ni usanii tu wa watu wachache wanaotafuta maslahi yao binafsi, wanaacha kazi ya Kristo mwenyewe, wanajitangaza wao katika maisha yao. Badala ya kumtangaza Kristo wanajitangaza. Ndiyo maana kuna madhehebu yenye ahadi kwamba ukija utapata pesa nyingi. Kristo kama ingekuwa ni hivyo, wanafunzi wake wangekuwa matajiri sana. Lakini tunaambiwa walikuwa watu wa kawaida kabisa. Kristo anapenda kuwa na kanisa na kanisa liendeleze kazi ile ile ya uinjilishaji kwamba Mungu ni mwenye huruma na anatupenda mimi na wewe na yuko tayari kutusamehe. Sasa anapowaambia pokeeni Roho Mtakatifu, kama mtakumbuka ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 na kuendelea, Mwenyezi Mungu katika kazi ya uumbaji anapomuumba mwanadamu alimpulizia roho ya uhai. Nabii Ezekieli alionyeshwa maono ya Mwenyezi Mungu katika bonde, akaona mifupa ya watu waliokufa na nini. Basi anaambiwa, unaona hayo masalia ya mwanadamu, basi hayo yapulizie roho ya uhai, na yakaonekana mwanadamu anarudi katika hali yake ya asili. Na maneno hayo hayo ndio tunayasikia tena leo hii. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Maana yake anawajaza uhai tena. Walikuwa kama wamekufa, waoga, wana mashaka, hofu na wasiwasi kwamba baada ya kumuua Yesu anayefuata ni sisi tutauawa. Wana hofu ndani mwao. Na hivyo Yesu anaambia pokeeni sasa uhai upya. Na wakati wa Pentekoste ndio mtaona ishara kabisa ya Roho Mtakatifu na ya moto ikiwashukia hawa, na uoga unawatoka, wanakuwa wenye nguvu na imara, hawaogopi tena kufa, bali ni kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi ndugu zangu, pamoja na wajibu huo wa kanisa ambao tunapewa kumtangaza Kristo kwa watu wote ulimwenguni, lakini tusisahau nguvu ya sakramenti ambazo Kristo alituachia, sakramenti ya upatanisho, ya msamaha. Mtafiti mmoja alikuwa akifanya utafiti wake na baadaye akagundua kwamba miaka 80 akagundua kwamba watu wengi sana walikuwa wanakata tamaa, wanajinyonga. Lakini akasema kundi hilo Wakristo wa Katoliki walikuwa wachache sana. Lakini baadaye akasema miaka hii ya 90 kuendelea mpaka 2000 inaonekana Wakatoliki na wenyewe kwenye kundi la watu wanaojiua wameongezeka. Kwa nini? Ndugu yangu, unaposibwa na mambo makubwa mazito huwezi kuyabeba, basi unaenda kwa padri, unaongea naye na kumwambia niombee, nisamehe. Padri kwa mamlaka aliyopewa, kwa sababu ni kiongozi wa kanisa, anapewa mamlaka kama mamlaka waliopewa mitume, na tunaona wasaidizi wao maaskofu. Sasa maaskofu wanawapatia mapadi uwezo wa kuwasaidia waamini kiimani wakuwe katika kumjua Mungu, kumpenda jirani na kutimiza wajibu wao. Hivyo padi kama padi anapewa uwezo huo, mamlaka ya kukwambia Mwenyezi Mungu akusamee, na anakuombea, kwa sababu padri ndiye anatuwekea maungo kati ya Kristo na mwanadamu, ndiye mwakilishi, ni Kristo mwingine katika maisha yetu. Basi unakuja unaungama, na ukishaungama padri anakupa maelekezo ya kiroho, anaongea na wewe na anakuonyesha Mungu amekusamehe, anakuambia urudi katika maisha ya kawaida. Unaondoka pale ni mtu uliyejaa furaha, ile kukata tamaa imekwisha. Lakini siku hizi watu wengine hawaungami. Mmeacha kuungama nyinyi wa Kristo. Sijui mnaenda kuungama wapi? Matokeo yake unatembea na mzigo mzito unakuelemea. Na Bwana Yesu Kristo anasema njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Wapumzisha. Kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na laini. Kwa hiyo njooni kwa Yesu. Mnafikiri Yesu yuko wapi? Angekuwa Yesu yupo Kibaha au yuko sijui Sehemu gani jamaa, Yesu yuko pale, twendeni. Nafikiri ulimwengu mzima tungejaa pale. Lakini Yesu yupo kati yetu, kama tunavyoona anawatokea mitume wamefunga milango. Lakini Yesu anatokea kati yao na anawaambia amani iwe kwenu. Yesu yupo kati yetu. Anasema wawili watatu wakutanapo kwa jina langu, mimi nipo kati yao. Kwa nini tunasahau? Tunaanza kutafuta Yesu wa miujiza. Yesu akaniombee nitapike pini, nitapike kiwembe, chura. Yesu sio wa miujiza ujiza tu. Yesu ni wa imani. Na ndio maana anamwambia Tomaso, kwa sababu umeona, umeamini. Na akamwambia aheri, kuna kanisa linakuja ambalo kwa macho yao ya imani wataamini. Tusihangaike. Yesu yupo kati yetu na anahitaji wewe ufungue macho yako ya ndani ya rohoni, umuone yupo katika mahangaiko yako, yupo katika mafanikio yako, yupo katika shida na matatizo mengine ya kawaida. Na hapo Yesu mpigie hodi, atakwambia karibu, atakufungulia. Mathayo 7:7 anasemaje? Ombeni, bisheni hodi, tafuteni. Kwa nini mnasahau? Mtaanza kutafuta mambo mengine ya ajabu kabisa. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika Dominika ya leo atuzidishie ile imani kwamba kumwamini Kristo yupo, lakini pia atuzidi kutuimarisha kama Wakristo na kama kanisa, wajibu wetu wa kwenda kulihubiri habari njema kwa watu wote katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba wabariki viongozi wa kanisa kama ulivyowabariki kule Yerusalemu chini ya mitume. Umlinde Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, maaskofu, mapadri na wote wenye huduma katika kanisa ili waitende kazi kwa uaminifu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kuombea nchi yetu. Ee Mungu, walinde viongozi wetu ili wadumishe umoja kama walivyofanya mitume kwa ile jumuiya ya kwanza, na waiongoze nchi kwa kufuata msingi na haki na amani. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kuombea jumuiya ndogo ndogo za kikanisa na vyama vya kitume. Bwana wetu Yesu Kristu, uziimarishe jumuiya ndogo ndogo za kikanisa ili ziwe chachu katika kulikuza kanisa na kutangaza Injili ya ufufuko wako. Wengi wajiunge kwa ajili ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kuombea vijana. Vijana wetu ni nguvu kazi wanaotegemewa. Tunakuomba uwashe ndani yao moto wa kujitoa katika kuihubiri Injili, kumtangaza Kristu mfufuka popote duniani, ili walio wengi waongoke na kuutafuta ufalme wa mbinguni. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kuombea neema za sikukuu ya Pasaka. Ee Mungu, sisi tunamsadiki Yesu mfufuka bila kumuona kwa macho, kwa sababu mwenyewe ulisema, heri waliosadiki bila kuniona. Tunakuomba utuzidishie imani ili nasi tufike katika ufalme wako huko mbinguni. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu uliye makimbilio yetu, uliye asili ya wema wote, tunaomba usikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Kristo Bwana wetu.
Haleluya, shangilia, amefufuka kweli Bwana Yesu. Haleluya, malaika mwimbieni, haleluya, haleluya. Tufurahi, tushangilie,
Tunakuomba uzipokee sadaka za taifa lako na hao waliozaliwa upya, ili wote waliunganie jina lako na kubatizwa wafikie heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa sababu yake watoto wa nuru wanazaliwa katika uzima wa milele, na waamini wanafunguliwa milango ya ufalme wa mbinguni. Kwa kufa kwake tumeokolewa katika mauti yetu, na kwa kufufuka kwake sisi sote tumerudishiwa uzima. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani, nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho. Bwana Mungu wa majeshi, zimejaa Bwana utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka maawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao Na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Bikira Maria mama wa Rozari Takatifu, somo wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikti wa 16, askofu wetu mkuu Mwadhama Kardinali Pengo, askofu msaidizi Method Kilaini, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Wa Mungu ondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie, utujalie amani, utujalie amani, utujalie amani, utujalie amani, utujalie. Tazameni, huyu ndiye Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde hadi tuupate uzima wa milele.
Haleluya, haleluya, shangilia, Bwana kafufuka. Haleluya, shangilia, Bwana kafufuka. Bwana Yesu kweli amefufuka na ameshinda mauti. Katika utumwa wa shetani kweli na tumekombolewa. Haleluya, shangilia, Bwana kafufuka. Haleluya, shangilia, Bwana kafufuka.
Naam, aleluya, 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 amefufuka kweli kweli mwana wa Mungu. Na Wakristo popote duniani bado tunaadhimisha sherehe kubwa ya ushindi wa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tukio la kihistoria ambalo lilitukia zaidi ya miaka 2008 iliyopita. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, ambapo asubuhi ya leo umebahatika kusali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria wa Rosari Takatifu iliyopo Makongo Juu, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Natumaini ya kwamba umebarikiwa sana na misa ya leo. Misa ya leo basi imeweza kuongozwa na paroko wa kanisa hili ambaye ni Padre Maximilian Wambura, na kwaya ambazo zimetumbuiza katika misa hii ni kwaya ya Mtakatifu Felista wakishirikiana na kwaya ya Mtakatifu Bikira Maria wa Rosari Takatifu. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani asubuhi hii ya leo, mimi ni Festus Makerubi.
Mpiga picha ni Mary Hondo. Tunakutakia Jumapili yenye baraka tele na endelea kusherehekea ushindi wa Yesu Kristo mfufuka. Endelea kutazama TBC1. Asante na kwaheri.